Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wayassir alhuda li, amma ba'd. Moja kwa moja nami niingie katika kutumia dakika zangu 15 kama ambavyo walivyoweza kutumia wenzangu. Bahati mbaya nimewekwa baada ya mtoto wa Tandika, Sheikh Muharram Ziwanda, mtoto wa Tandika. Yeye anatandika na mimi napiga mateke. Mada yangu Mheshimiwa Mufti inasema kuliombea taifa ni katika mafunzo ya Uislamu. Huenda wako watu ambao ni wavivu wa kufikiri, wanaweza kusema kama walivyotangulia mashekhe kusema kwamba sisi hapa tulipo ni machawa na tunachokifanya siyo jambo sahihi. Sasa mimi leo nataka niwaambie swala zima la kuliombea taifa lako, kuiombea nchi yako ni jambo ambalo limethibiti kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumchukue Khalilullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Nabii Ibrahim alayhi salam, bahati nzuri anakubalika katika dini zote. Ni baba wa tauhid, ni baba wa aqida, ni baba wa manabii na ni baba wa iman. Nabii Ibrahim alayhi salam aliliombea taifa lake na kuiombea nchi yake. Tena kwa mujibu wa Qur'an amefanya dua maalumu kwa mji wake, nchi yake na taifa lake mara mbili. Twende katika sura ya pili Al-Baqara, aya nambari 126. Tusikilize Allah anavyotuambia namna Nabii Ibrahim alayhi salam alivyokuwa ni mzalendo, alivyoiombea nchi yake, taifa lake na mji wake kwa ujumla. Allah anasema: وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا. Tena sigha iliyotumika rabbi ij'al hadha baladan. Ukienda katika suratu Ibrahim mambo yamebadilika. Aya inasema وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. Katika suratul Baqara anasema rabbi ij'al hadha baladan amina. Akina Sheikh Taha na mashekhe wote hapa wanatufundisha ya kuwa pana tofauti baina ya rabbi ij'al hadha baladan aminan na rabbi ij'al hadha albalada amina.
Katika Al-Baqara ametumia tanwini ya nakira, Rabbi ij'al hadha baladan, e Allah, e Mola wangu mlezi, ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kwa nini ametumia sigha hii ya nakira? Na katika suratu Ibrahim akatumia sigha ya maarifa, Rabbi ij'al hadha albalada. Wanawachuoni wa Qur'an wanatuambia katika suratu Al-Baqara ametumia sigha ya nakira, Rabbi ij'al hadha baladan, kwa sababu mji wakati ule ndio ulikuwa ukiasisiwa. Lakini katika suratu Ibrahim akatumia alif na lam ya maarifa, Rabbi ij'al hadha albalada amina, kwa sababu mji tayari umekwisha imarika na watu wameongezeka. Tofauti na katika suratul Baqara kulikuwa katika mji wake watu wawili tu, mtoto wake mchanga na mama yake mzazi. Nini maana yake? Maana yake aya zote hizi mbili zinatuthibitishia ya kuwa Nabii Ibrahim, baba wa manabii, baba wa tauhid, baba wa aqida, baba wa imani, alikuwa akiombea mji wake, nchi yake na taifa lake kwa ujumla. Tena katika aya zote mbili alikuwa akiwaombea mambo makuu mawili. Al-Baqara anasema Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. E Allah, Nabii Ibrahim ameiombea nchi yake na watu wake mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, amani. Jambo la pili, maisha bora. Na cha kushangaza, ametanguliza kuomba amani kabla ya chakula, kabla ya riziki, kabla ya matunda na kabla ya hata maisha bora, kwa sababu anajua ya kuwa amani hakuna maisha. Katika suratu Ibrahim pia kawaombea
Watu wake na mji wake mambo makuu mawili. Alisema Rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. E Allah, na kuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani, lakini pia niepushe mimi na kizazi changu tusije tukawa wenye kuabudia masanamu. Kwa hiyo hili ambalo leo tunalifanya sisi lina mashiko kutoka katika Qur'ani tukufu, lakini pia kutoka katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Imamu Muslim anapokea hadithi katika sahihi yake kwa nambari 1373, hadithi ya Abu Huraira, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amenyanyua mikono yake mbinguni na akamwomba Mola wake kama ifuatavyo. Akasema, Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka.
Allah, abduka wa nabiyuka, na hakika yangu mie Muhammad ni mja wako na vile vile ni nabii wako. Wa innahu da'aka limakkata, na hakika ya Ibrahim amekuomba maombi mbalimbali yaliyo mazuri mazuri kwa mji wake wa Makka. Wa inni ad'uka lilmadina, na mimi nakuomba Allah na uombea mji wangu wa Madina, bimithli ma da'aka limakkata wa mithlihi ma'a, na mimi nakuomba kwa yale yote aliyokuomba Ibrahim kuiombea mji wake wa Makka, na mimi pia ninauombea mji wangu wa Madina kwa mfano ule ule au zaidi yake. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, Al-Imamu Al-Bukhari anapokea hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bimakkata min albaraka. E Allah, ninakuomba ujalie Madina, mji wa Madina uwe na baraka maradufu kama ulivyojalia mji wa Makka kuwa na baraka. Hawa ni manabii na hawa ni mitume, na kwa mujibu wa wanawachuoni wa siyar wa tarikh, nabii bora mtukufu mtakatifu nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini anayemfuatia kwa ukubwa na utukufu ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislamu na kila Mtanzania kuiombea nchi yake na taifa lake kwa ujumla, na jambo kubwa ambalo tunatakiwa kuiombea nchi, amani, utulivu na usalama na maisha yaliyo mazuri. Kwa kumalizia, hatupo hapa kuwaombea watu maalum dhidi ya wengine, bali tupo hapa kwa ajili ya kuiombea nchi nzima na wananchi wote kwa ujumla. Hata wale wavivu wa kufikiri wanaodhani ya kuwa wanaposikia dua ya kuliombea taifa moja kwa moja wanatafsiri tofauti, ninaomba nikwambieni ya kuwa dua hii pia inakuhusuni nyote, utake usitake. Tupo hapa kuombea Watanzania zaidi ya milioni 60 na kuiombea Tanzania na viongozi wake kwa ujumla. Lakini pia katika visomo ambavyo leo tumefanya, Qur'ani imesomwa mara 4, misahafu minne, na tumebakisha msahafu mmoja wa mwisho ambao utasomwa kwa ruhusa ya Mheshimiwa Mufti. Tutakuwa tumepata misahafu mitano na tutatawassal kwa Allah kupitia maneno yake aendelee kuilinda Tanzania na awalinde wa Tanzania na viongozi wetu kwa ujumla. Nataka nimalize niseme ya kuwa hata viongozi kuwaombea hilo limethibiti. Kama linakuuma basi na wewe kuwa kiongozi tutakuombea. Na sisi Waislamu sio wabaguzi, kama alivyosema Sheikh Mziwanda, hatufanyi haya eti kwa sababu rais ni Muislamu mwenzetu. Kumbukumbu yangu inanituma, hakuna kipindi tumefanya dua na visomo kwa wingi kama awamu iliyopita, na Mheshimiwa Mufti alikuwa akituagiza kila wakati. Awamu iliyopita kulikuwa na nini? Corona, si mnakumbuka? Kila dakika Mufti anatoa tamko, mashehe wote, viongozi wote, dua, visomo, Mungu ailinde nchi hii, corona ipeperuke, isiingie, sijui ugonjwa gani usiingie. Je, rais wa awamu ya 5 alikuwa Muislamu wenzetu? Sisi Waislamu sio wabaguzi na hatupaswi kuwa wabaguzi.
Tutaendelea kuiombea nchi hii na viongozi wake, hata kama Mama Samia akimaliza awamu yake, atakayeingia tuko naye, tutamwombea Mungu amsimamie, amwezeshe, na Mungu aisimamie taifa letu. Namwomba Allah, anasema Allah anakuomba uilinde Tanzania. Allah anakuomba uwalinde wa Tanzania. Allah anakuomba uilinde nchi yetu na uishushie kila la kheri na kila la baraka. Allah, endelea kujalia nchi yetu iwe nchi ya amani na usalama na maelewano. Allah, wajalie viongozi wetu kila la kheri, wahifadhi na shari za binadamu na majini, wahifadhi kutoka mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, juu yao na hata chini yao. Allah, pokea dua zetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, tabarakallah. Kuiombea nchi amani, baraka ni katika mwenendo wa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Na sisi hatuoni kinyaa, tutaendelea kuwaombea viongozi wetu tukiamini kutengemaa kwao ndio kutengemaa kwa hali za raia. Kiongozi akibarikiwa kuwa mwema atakuwa na huruma na upendo na anaowaongoza, lakini pia atahakikisha anatekeleza yale ambayo ni wajibu yeye kutekeleza kwa raia wake. Tunamwomba Allah mtukufu awajalie viongozi wetu hivyo, na huu ndio uwe mwenendo wetu katika siku zetu za kuwepo katika hii dunia. Na hii si kwa Tanzania tu, ukienda katika nchi za watu ambao wanajitambua na kujielewa na kuyajua haya, si kuitisha tu makongamano, bali katika kila ibada zinazofanyika zikiwa na dua ndani ya ibada hizo wanaombewa dua viongozi. Kwa hivyo alhamdulillah tunaishi hali hii katika mazingira hayo. Ndugu zangu, sasa hivi tunakwenda katika tukio jingine, tukio la michango ya mashehe katika mada hizi tano zilizotolewa, na wachangiaji watatumia dakika tano tano kila mmoja, na saa ambayo wanaitumia ni ile kule mbele kule na maandishi mekundu. Mimi naitazama ile, ndio maana unaona nikiona dakika 5 au 15 zimekwisha naleta kikaratasi. Lakini ninamnyenyua tena mkurugenzi wangu kwanza aweze kufanya kazi ya kutambua wageni ambao wapo pamoja na sisi, lakini pia achukue fursa hiyo kuwaita mashehe wawili kwa nafasi zao. Bila shaka yeye ndiye mwenye haki ya kuwakaribisha hapa, Shekhe Abdallah Ndauga, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, na baada ya hapo Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na baada ya hapo tutakuja kuendelea na ratiba. Sheikh Nurdin, falyatafadhal mashkuran maajura.
Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah kuhifadhi, Allah kuweke na kupe kila la kheri. Semeni amin. Tunaposema pia tuombee na viongozi wetu, Mufti pia ni kiongozi wetu, na mashekhe wote hapo waliokuwepo hapa ni viongozi wetu. Na mwanawachuoni Al-Fudailu Ibn Iyad alikuwa akipenda kusema law anna li da'watun mustajabatun la saraftuha lisultan, lau ningelijua ya kuwa nina chansi ya kuomba dua moja tu na nina dua moja tu ya kupokelewa, basi ningelimwombea kiongozi. Mwana wa chuoni huyo akaulizwa, wa kaifa dhalika ya aba Abdillah, hili linaingiaje, likoje? Kwa nini una fursa ya kuomba jambo moja kisha unamwombea kiongozi badala ya kujiombea mwenyewe? Akasema, lianna fi salahihi salaha raiya, kwa sababu katika kufanikiwa kiongozi ndio raia wote wamefanikiwa. Kwa hivyo tunaposema tuwaombee na viongozi, tunakusudia viongozi wetu wakuu wa kitaifa na viongozi wetu wa Kiislamu vile vile. Tuko pamoja Waislamu? Mheshimiwa Mufti, kwa ruhusa yako naomba nitambue uwepo wa Haitebo. Msikiti huu unaingia watu takriban 1500 na gorofa zote hizi zimekwisha furika, walillahi alhamd. 3200 watu 3200.
Gorofa imekwisha furika, upande wa kina mama wamejezana mpaka wanasema hali ya hewa inabadilika, IC zinazidiwa, wanaomba pelekewa IC za temporary. Naomba kwa ruhusa yako nitambue uwepo wa viongozi wote katika high table, na naomba radhi ikiwa sitofata itifaki hizi za kidunia. Kwanza natambua uwepo kwa mufti wetu, Shekhe mkuu wa Tanzania, mzee wetu mwenye mapenzi makubwa sana na waumini wake na wafuasi wake na sisi vijana wake wa Al-Hikma Foundation. Muda huu ameingia kutoka Tanga. Jambo letu kama tulivyotangaza hapo awali lilikuwa likitarajiwa ni kesho Jumapili, lakini kutokana na dharura alizopata zilizokuwa nje ya uwezo wake, Jumapili ana mambo makubwa, akatuomba tuisogeze mpaka Jumamosi, tuirejeshe nyuma kwa siku moja. Tumefanya, na kama mnavyomwona ametuunga. Namwomba Allah na yeye amuunge mkono mufti wetu. Lakini pia natambua uwepo wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wetu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, naye tunaye na atakuwa na nasaha maalumu leo kwa Waislamu wa Temeke na wa Dar es Salaam kwa ujumla kupitia tukio hili. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ambaye ni mwenyekiti au raisi wa Hayatu Al-Ulama. Natambua pia uwepo wa Sheikh Taha Suleiman Bane, shekhe letu, mzazi wetu, mlezi wetu, naye tuko naye. Natambua uwepo wa Shekhe Musa Yusuf Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, naye vile vile tuko naye. Natambua uwepo wa Shekhe Mbwana Urari kutoka Direct Aid na kutoka pia mjumbe wa Haia tunaye. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Talib Abdallah, shekhe wetu huyu, mlezi wetu, katulea wengi hapa Temeke, tunaye Sheikh Talib Ahmad pia. Lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Abdul Wakati, imamu mkuu wa msikiti wa Takwa pale Ilala Bungoni, lakini pia ni mwenyekiti wa maimamu kata ya Ilala. Natambua pia uwepo wa ndugu yangu Amiri Yahya, amiri mkuu wa JAI Tanzania, naye tunaye ndani ya nyumba. Natambua uwepo wa ndugu yetu Sharif mwenzetu Ba Hassan An-Naufali, yupo pia ametusharif mashallah. Natambua uwepo wa mdogo wetu Sheikh Ali Sidon, mtu wa Qur'ani, muandaaji wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu ya tajwidi. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu yangu Imam Suleiman Abdallah, tunaye pia. Natambua uwepo wa ndugu yangu Uthmani Himedi Wafumo kutoka Korogwe katika Abnaul Markaz huyo. Lakini pia natambua uwepo wa shekhe wetu mwenyeji wa wilaya ya Temeke, shekhe mnyenyekevu katika mashekhe, shekhe mnyenyekevu, Shekhe Zailai, kama zinapigwa kura anaweza akatupiga wengi bao, tunaye. Mwisho natambua uwepo wa mwamba, mtoto wa Temeke, mtoto wa Tandika, jeshi la mtu mmoja, Shekhe Muharram Ziwanda. Nadhani hapo sijamwacha mtu, na Sharifu Abdul Qadir mwenyewe ndio mwenyeji wetu. Karibuni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamali, eh? Haya, Mheshimiwa Mufti, yupo katibu wa BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Jamali Shayo. Yupo hapa. Kuna mtu kaniambia umemsahau Jamali Shayo asije kakuroga, nikamwambia Wachaga sio Wachawi. Wewe ushawahi kuona mganga atwa Swai au Masawe? Sasa je, lakini natambua uwepo wa mdogo wangu Saleh Umar, mtu wa Qur'ani, Na mmoja katika wasimamizi wa shughuli mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.